Serikali sasa inaomba msaada kuwasaidia waathiriwa wa janga la mafuriko huku ikizindua hazina ya kushughulikia janga hili. Naibu Rais Rigathi Gachagua anasema kuwa hazina hii itasaidia serikali ya kitaifa na zile za kaunti kushughulikia kwa dharura mahitaji ya zaidi ya watu 300,000 walioathirika. Haya yakijiri huku Rais William Ruto akizuru eneo la Mathare hapa Nairobi ambako amewaahidi waathiriwa msaada na makao mapya kwenye mpango wa nyumba za bei nafuu.
Maafa yaliyosababishwa na mvua kubwa na mafuriko katika maeneo mengi nchini yamesababisha serikali ya kitaifa kutafuta msaada kutoka ndani na nje ya nchi ili kuwasaidia wale walioathiriwa pakubwa na janga hili.
Even with extensive government-led programs at both national and county level, we appreciate the need to receive and coordinate additional support for greater effectiveness. In this regard, we are calling on our development partners, the private sector, non-state actors, and individual well-wishers to contribute in cash and in kind.
Uzinduzi wa hazina ya majanga utatoa taratibu kwa wale wanaotaka kutoa mchango, iwe ni Wakenya au pia marafiki wa Kenya walio ughaibuni na washirika wa maendeleo. Tayari washirika wa maendeleo wameanza kuitikia mwito huu.
And we're very grateful to all of the partners that have helped us do that, but that's the total that is still required. It's another $18.8 million, give or take.
Serikali ya kitaifa kwa upande mwingine inasema tayari ilikuwa imetenga shilingi bilioni 3.5 katika bajeti kwa ajili ya dharura, huku wizara ya maeneo kame ikipata mgao mkubwa wa kiasi hicho cha shilingi bilioni 2, wizara ya barabara ikipata nusu bilioni, huku wizara ya usalama wa ndani ikipata shilingi milioni 300. Hata hivyo, serikali inasema kwamba fedha hizi hazitoshi, hivyo kuna haja ya kutafuta msaada zaidi.
National Treasury, with the available resources we can put up and we can try to amass from different corners, we are going to help. But at the same time, we need to focus on the future in terms of what we can do and create some permanency in terms of solutions.
Wakati serikali inatafuta msaada huo wa ziada, rais ambaye alitembelea moja ya maeneo yaliyoathirika na mafuriko mtaani Mathare alisema kwamba hakutakuwa na makazi mapya kwenye ardhi ya mto. Rais Ruto akisisitiza kuwa serikali itashughulikia mahitaji ya makazi ya zaidi ya watu 40,000 waliohamishwa kutoka kwenye nyumba hizo.
Mambo ya chakula itakuwa ya kutosha. Pale nyuma wananchi wakihamishwa vile wanahamishwa hapa, walikuwa wanapelekwa mahali ambapo hawajui, na niliwatangazia hakuna mwananchi tena atahamishwa kiholela. Tutakuwa na mpango. Mwananchi kama anaondoka hapa, tunajua anaenda kukula nini, tunajua anaenda wapi, na tutapanga vile ataishi.
Ruto anasema shughuli ya kuwapa makazi walioathirika inaanza wiki hii, wakati serikali yake itatoa kandarasi za ujenzi wa nyumba 20,000 za bei nafuu. Anasema nyumba hizi zitatolewa kwa wale waliohamishwa na mafuriko. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.